Sana. Yaani katika vitu ambavyo mimi huwa sina mashaka navyo ni uchanaji wa Lunya.
Kuna ambao amechana kuzidi ili goma.
Ah, Lunya anachana mzee.
Kweli?
Unajua kwenye unapozungumzia kuchana inategemea na position ya msikilizaji.
Yani ile kuwakanya watu, watu wanasemaga Lunya anajisifia sana. Amewakanya watu sana kushinda ili goma. Goma gani kawakanyana?
Oya, lile tamba pande zako pande zangu au utambi kamweka mtu kama Yankila kwenye kiti. Yani ukifuatilia session nyingi za hii ni namba ngapi? Hii namba 2.
Hii namba 2.
Hii ndio ambayo watu wanaisifu sana, sio? Sasa anzia hapo kuja huku. Chukua 3, chukua 4, chukua 5 mpaka leo.
Na ningekuwa nataka Young King ngeshamwambia Faza Kati anipatie.
Kati alipatie.
Maana mimi ufanye sio mnavyofanya nyie. Anasema na ningekuwa nataka nini nini sijui ningebisha uone watandale wakufanyizie.
Si ni Simba.
Ng'ata ung'atwe lianzishe ufatwe ushikwe upakatwe uliwe na mate. Sema hii aliwakanya.
Alichana lakini katika vitu ambavyo mimi naweza nikazungumza kuhusiana na Lunya so far.
Hii aliwakanya.
Lunya anaweza akawa pia topic ya leo. Ni kijana ambaye anafanya vizuri sana. Ukiitazama industry ya rap ya Tanzania anafanya vizuri sana. Lakini Lunya ameingia kwenye dunia ambayo kidogo ina maajabu.
Sure thing.
Yaani kama mtu anamsikiliza JR sasa hivi anaweza akanielewa. Kidogo ina maajabu.
Una maana gani?
Dunia ambayo watu hawamu-appreciate. Unajua kuna watu huwa wanaishi katika hii dunia. Mtu unaona kabisa huyu jamaa huyu inabidi watu kama Kibu Dennis. Kibu Dennis anaishi dunia hiyo pia. Bonge moja la player anasaidia Simba, anafunga magoli, lakini basi tu watu tu hawamu appreciate Kibu Dennis.
Watu hawamu appreciate. Ndo Young Lunya sasa.
Ndo kama Lunya. Yaani Lunya ni mtu ambaye ana vitu vingi sana, lakini watu hawamu appreciate vile ambavyo inavyotakikana kuwa appreciated.
Unahisi sababu ni nini? Hadelive kitu ambacho watu wanataka wapewe ama ni umaajabu hiyo dunia ambayo unaizungumzia?
Asijui labda ni frequency, kwa sababu mara nyingi hivi vitu navyo vinatokea tu kwa hiyo. So kila mtu anapata hiyo treatment kutoka kwa watu. Sio kila mtu anapata hiyo treatment. Kuna baadhi ya watu ndo wanakuwa hivyo. Inawezekana pia ni wakati, maana mara nyingi sana msanii anayekuwa juu Tanzania hunyooshewa vidole, huambiwa kwamba au naye hamna kitu, anabebwa na nini. Wachache ambao wamepata hiyo spotlight na wakawa wakazungumziwa vizuri.
Aiwa. Nilitaka kuja hapo. Lakini ndo rap ambaye anazungumziwa sana na Gen Z mpaka wenzetu ma legend.
Gen Z, ma legend.
Ila zungumzia yao sasa, nataka kuja hapo. Wao wanamzungumzia kama rapper ambaye hawamwamini. Ushanielewa?
Aha, okay.
Wanamzungumzia kama rapper fulani hivi ambaye hamna bwana, hamna kitu pale. Wengine wanaenda mbali na kusema huwa simsikilizaji even though wanamfahamu. Ushanielewa? Ma legend. Lakini wa rika lake wanamwangalia kama rapper fulani hivi, bisho, unajua zile. Anazungumziwa lakini engo anazozungumziwa pengine ndio unaweza kusema kwamba huwa hapewi heshima yake ambayo anatakiwa kupewa.
Kuna kitu kinatokea kwenye game. Sidhani kama mimi nakiona tukizungumzia marapa wa Gen Z na wale ma legend. Sidhani kama nakiona mimi peke yangu, lakini nahisi ukiachana na industry kwa maana ya mashabiki na wadau.
Yes.
Ujue tukienda kwa wadau, wadau wanamtreat vizuri sana Lunya, wanampa michongo mingi sana wadau.
Sure, yeah.
Na mashabiki, hata washikaji zetu wa bodaboda. Kuna siku tuliokota simu hapo kutoka Arusha, nyingi zikawa zinamtaja Lunya.
Lunya.
Lakini tukija sasa kwa mabraza, mimi mabraza, nahisi kama kuna gap kubwa sana kati ya wasanii wa zamani na wasanii wa sasa. Lunya anawezekana amenyoshewa kidole kwa sababu anaonekana na shine, lakini niamini mimi, nahisi kama kuna gap kubwa sana kati ya wasanii wa zamani na wasanii wa sasa Tanzania, kama watu hawakubaliani hivi. Yaani kama kuna namna mabraza hawakubali sana madogo, na kuna namna madogo wameanza kushtukiwa mchongo na wao kama wanaanza kuwakataa.
Wanajengua hivi.
Yaani kama tunatengeneza hawa ni wa zamani, hawa ni wa sasa.
Kwenye muziki wa hip hop tu au kote?
Hata kwenye hip hop, kwa sababu Lunya unayemzungumzia wewe, Afande alimsagia chawa hapa katikati hapa. Kuna clip moja yani mimi mwenyewe nikashtuka, nikaona mkubwa tena badala ya kumrekebisha kijana kamkataa. Unaweza ukatengeneza picha ukasema, ukazungumza kibusara kwamba afande angekuja akasema, unajua jamani, vitu kama hivi sometimes watu wanajisahau wanateleza.
Hapo unamaanisha Afande Sele hapo.
Afande Sele. Watu wanajisahau wanateleza. Mimi namshauri Lunya kwa sababu ni kioo cha jamii na nini, azungumze vitu kwa kutumia hiki na hiki na hiki na hiki. Yaani kama unampa solution
Sema kwani Lunya hivi kila alichokisema kwani alikosea?
kwa katika engo gani sasa?
Kwa alivyosema kwamba yeye waga harudii boxer au harudii nguo yake ya ndani. Yaani alivyosema vile Kwa sababu Afande alikuja kumind kwamba mwanaume unasemaje urudie sijui nguo ya nani?
Ni ndani, of course, yeah.
Yaani kwaje unasema hivyo? Ndo alichomind yeye. Kwani Lunya pale alikosea kitu gani?
Binafsi sikuona kama alikosea. Na pengine kweli huwa harudii. Hakuna ubaya asipokuwa anarudia.
Asema si unajua Afande alisema hip hop. Unaona hip hop gani unasema urudi nguo ya ndani?
Sasa umeona hip hop, umeona hip hop za zamani zilivyo za kimieusho. Hip hop gani hiyo? Sasa nayo ni hip hop. Yaani mtu kwamba hip hop inabidi una boxer mbili tu. Sasa hiyo hip hop gani hiyo? Kwa sababu hip hop it's all about smartness.
Fashion.
Kichwani na mwilini. Ndio yale anasemaga siku hizi ma brother nikiwaangalia sioni hip hop ndani yao, the way ambavyo wana dress, that's not hip hop. Lunya amejaribu kuwa shape. Kwa sasa hivi Lunya, ma brother wengi ni ukweli fulani mchungu, sijui atanichukulieje shaulao. Lakini Young Lunya ukimwangalia anajulikana kisura kuliko wasanii wengi sana wanaofanya hip hop. Hata brothers kibao tu.
Yaani watu wanamjua kwa kumtambua ni yule.
Yaani wasanii wewe kwamba Lunya yule. Yule Lunya yule kuliko baadhi ya mabrother wengi. Kwa mfano, Tamaduni Music asilimia nyingi wasanii wengi wanaotajwa mle, ukiwataja majina yao ni rahisi kumtambua kuliko yeye.
Utawajua kuliko sura yake.
Tamaduni music wanajulikana nyie.
Hakuna.
Singa singa.
Mimi Ghetto Ambassador nimekuja kumjua live hivi alivyokuja siku ile kwenye interview, unajua huyu Ghetto Ambassador kumbe ndo huyu mkubwa. Ila jina lake ukinitajia pahala popote akaniambia Ghetto Ambassador, kwamba bwana ana goma lake hili, ana goma lake hili noma. Ila yeye simjui.
Sasa hilo Ghetto Ambassador.
Sasa
Ila sio wote. Unajua asilimia kubwa ya
wote
Mimi mwanangu
mimi
tamaduni wanafahamika,
Ghetto mbona ana
nakwambia
wanajulikana.
mavideo kibao?
Sio wote.
shida sio video. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja JR. Kuna kitu kimoja. Kupiga ngoma kali haimaanishi kwamba DJ Dea watu wanamtambua. Yule jamaa anapigaga mangoma yule. After that inabidi watu wakutane na wewe. Wakuone kwenye sehemu tofauti tofauti, mavitu mbalimbali, unajua yule Dea yule.
Okay, kwa maana kwamba watumie vizuri mitandao ya kijamii au wafanye nini?
Sio mitandao ya kijamii tu. Kwani yule jamani Professor J tulimjua kwenye mitandao ya kijamii?
Wafanye shows, matamasha.
Yaani sijui nataka niseme nini, lakini wanatakiwa kujua ya kwamba inabidi waonekane. Yaani watu wawaone, wawatambue huyu fulani. Professor J mwenyewe ilifika hatua akasema, nipe heshima yangu au nichukue kwa nguvu, kwa sababu aliona mbona hamuelewi nyinyi maofisa? Mbona mmekaa kimya? Kwa kuna muda inatakiwa ufosi. Baba Malcolm, jionyeshe watu watambue bana, huyu Unju, huyu wani, huyu fulani. Yaani jionyeshe. Mtu kama Joe akitokea hapa sasa hivi hata picha yake ni rahisi watu kumtambua.
Joh Makini.
Ndio maana kuna uhaba mkubwa sana wa ukipita mabarabarani humu, labda kwenye barabara hizi haya madaladala haya, kuna uhaba mkubwa sana wa picha za wasanii wa hip hop wengi.
Sasa
Ila ni mabrother ambao watu wanawatambua, yani kwamba brother fulani yule noma, na kwenye mandinga yao yanabondwa sana.
wapo wanatambua uwepo wao.
Lakini ukipita sasa hivi mabarabarani humu, picha za watu tutakutana nao kina Nyandu, kina Biz Babylon, kina Professor J, Moni Central Zone, Young Lunya Shindili.
Sasa sawa. Sasa katika hoja hiyo, kwa sababu hiyo hoja ni hoja imeingia juu kwamba mabraza hawajitangazi. Ila mimi binafsi ukiniambia kuhusiana na watu wa tamaduni wengi mimi huwa naona kama wanajitangaza. Sema kuna aina yao ya
Tangaza.
Wao
kuna aina yao ya kujitangaza.
wanajitangaza ki hip hop tatizo.
Wewe unataka wafanyeje? Kwa sababu mimi nilikuwa nahisi kwamba hakuna appreciation kati ya vizazi. Yaani nilikuwa sioni kama wanaoambiwa hivyo wana deserve kuambiwa hivyo. Mimi ndo nilikuwa naamini kwamba si sahihi mtu kuambiwa hivyo.
All right.
Anatakiwa kama unamkosoa mpe sababu ya na mpe solution na njia ya kupita. So
Unajua kwenye issue ya vizazi, umeona kwenye issue ya vizazi kwenye hip hop au muziki wote, sio kwamba labda kizazi cha sasa hivi cha kina Young Lunya ndo kimeanza kuwa kinachukiwa.
unamcrush.
Muziki wowote, kila kizazi kinachofuata lazima, yani hata sasa hivi kina Lunya, kizazi kinachofuata itakuwa tofauti wao pia kulinki na wengine.
Lazima kizue taharuki.
Yani ndo utaratibu upo hivyo, yani ndo iko hivyo. Yani dunia yenyewe imeumbwa, lazima watu mwe mnabishana, lazima mpishane kwenye haya mambo ili jambo liendelee. Hata hawa mabrother ambao tunawazungumza sasa hivi, hawa mabrother sijui hawa tunawazungumza sasa hivi, labda wao ukizungumza mfano labda kina One The Incredible kwenye era yao, nao pia kuna kizazi chao cha nyuma, nao walikuwa hawaelewani vile vile, walikuwa wanaonekana kama hawa madogo wamekuja vipi hawa. Kwa hiyo walofuata baada ya kina One nao na wenyewe wanachukua hivyo. Ndio hicho kinachotokea sasa, madogo wanaofanya sasa hivi hawafanyi hip hop. Kwa yani kila kizazi kitachotokea lazima, yani muziki huu haujawahi kuwa na watu wanaopendana. Kina Roma walivyofika, walivyotokea kwenye game, Walowakuta kwenye kina Roma wale nao waliwaona kama madogo mieusho. Kwa hiyo hiyo haikwepekagi siku zote ikito kwenye chochote kile.
Sema kibongobongo inaweza ikawa sawa, lakini kwa wenzetu wengi mbele, sikatai kwamba kauli kama hizo zipo. Najua kuna reference watu wanazo, kama ile ukizungumzia Marekani kuna ile alizungumza Snoop katika interview moja, alikuwa yuko na kina 50 Cent kuhusiana na watu wanao rap. Yaani bateka na tena bateka, akasema sijui akaanzisha Migos au Future, lakini wana sound sawa. Mimi nasemaje? Hoja kama ile mimi sina mashaka nayo ya kwamba ninachokisikia nasikia wewe na wewe mnafanya kitu kimoja, na washauri msifanane kwenye kufanya. Hiyo mimi sina mashaka nayo. Mashaka yangu mimi ni ile kwamba mbona kama mzee kama hataki kabisa, hataki hata kusaidia. Okay fine, tumekubali kwamba kijana kakosea, afanyeje? Hii so hip hop. Hip hop solution yake huyu mtu afanyeje?
Solution.
Mzee anaendelea kutapika.
Hapo ndo tunapokwama. Tunaishia kukosoa na hatutoi solution, yani hatutoi mwongozo mzuri ambao unahisi ukiutoa kwa mtu anaweza kaufuata na akafanya kile kitu ambacho ni bora zaidi.
Of course yeah. Of course yeah. Kwa sababu unajua
Is there anything tunaweza tukafanya tukabadilisha hizo mindset za mabigi kuhakikisha vijana wanapita kwenye reli ambao wao
inawezekana.
Hakuna.
wanaitaka?
Inawezekana.
Haiwezekani.
Mnataka niongee ukweli au niongee kichawa?
Ongea ukweli.
Ongea ukweli. Ila kubadilika hiyo mitazamo.
Ongea ukweli. Ongea ukweli.
Yani haiwezekani kwa sababu mabrother pia wanakunja vijana bao kuja kushine mbele yao. Wakifanya yani unajua shida inakuja sehemu gani? Kile kibaya ambacho madogo wanakifanya ndo kimekuwa kizuri machoni mwa watu. Sijui nimeeleweka?
Bado.
Yani kwa maana kwamba wewe si unaona huyu mtu hana quality, wananchi wamempokea.
Yani kwamba madogo si wanaonekana wanafanya hip hop ya kimieusho. Ndo hiyo hip hop ya kimieusho ndo watu wameipokea sawa, wanaamini bwana fulani noma.
Ndio maana unahisi ni ngumu kubadilisha mindset za mabigi.
Ni ngumu kwa sababu mabigi hawataki kukubaliana na hilo swala. Yani kwamba otherwise ili mindset za mabigi zibadilike, inatakiwa wakubali kwamba hip hop ya kimieusho ambao walikuwa wanaipinga ndo hip hop yenyewe ya sasa hivi.
Ukweli wako JR, I wish kuusikia.
Mimi nadhani kwanza watu, kila mtu ambaye ameparticipate kwenye industry, ili tuweze kushikana, kila mtu awe na shukurani. Maana yangu ni nini? Kila ambaye unasikia tunamzungumza alikuwa na wakati wake. Na niamini mimi, ukichukulia mfano wa Afande na Young Lunya, wakati wa Afande ki game ki industry ulikuwa ni wakati bora sana kuliko Lunya. Lunya hajafikia ule wakati wa Afande.
Okay.
Yaani Afande alikuwa ni mtu ambaye kila alipokuwa anaenda kudhuru kwenye eneo tour zile, akienda Mbeya anaongozana na msafara watu. Siku hiyo watu wanaacha shughuli, watu wanaenda, watu wanamkimbiza Afande, anazunguka Mbeya nzima, watoto wadogo wanakimbiza gari yake, mfalme wa rhymes ametimba.
Chipsi. Mkuki moyoni hapo.
Hapo mko kimoyoni hapo.
Kipindi hicho.
Hapo darubini kali lina wiki moja, lina mwezi mmoja hapo.
Darubini kali.
Oa.
Unacheka nini Rich?
Oa, Afande akisema wote wote kimya.
Kimya wote wanaka.
Hapo noma. Kwa hiyo ule wakati sidhani kama Bino kashawahi kupata, hata Disaster Vina sidhani kama kashawahi kupata ule wakati.
Ndio.
Watu wawe na shukurani. Yaani watu waseme hivi, Mungu ulinipa nikafanya.
Mwache amalize ukweli wake.
Hawa ni wakati wao. Alafu kama tunahisi kwamba kuna sehemu kuna watu wanateleza, mimi nadhani ni tutumie sasa hiyo fursa kujaribu kuelekezana, kwa sababu kadiri unavyozidi kuniona mimi na kuona mimi miausho, na mimi nitakuona wewe miausho automatically, kwa sababu nitahisi niko sawa, utahisi uko sawa, ulichohisi ni sawa kwangu hutoniambia, na mimi sitojua ambacho unachokimaanisha. Kwa hiyo tunazidi kukaa mbali. Wewe una ukweli wako, mimi na uongo wangu, na maisha yanaendelea.
Unahisi ni rahisi kiasi gani sasa kuwafanya mabrother wawe na shukrani kwa sababu wamekosesha,
Mabrother washukuru, walishakuwa na huo wakati, wanatakaje? Yaani sasa hivi usitegemee eti kwamba kuna 2003 hairudi hii 2025. Oh, mfalme wa rhymes imekufa. Trust me. Yaani kama ulikuwa unachukulia vitu masiara masiara, mtazamo ina miaka 20 sasa hivi.
Hata
wanajijua sasa.
zile style za mabrother wengi.
Alafu tusimzungumzie Afande, yaani asiwe tu ni Afande, kila mtu.
Yaani mabrother wengi, wasanii wengi wa hip hop walikuwa wanafanya hip hop, style zao wengi walikuwa wanazifanya zile sasa hivi sio biashara tena.
Style gani?
The way ambavyo flow zao walivyokuwa wanaziweka vile sio
Wewe
Mambo
biashara tena.
unataka kuniambia Afande akisema wote wote kimya, ningetoka leo lisingeiti lile. Mimi ni msanii Lameck Dito.
sema sasa JR, JR
Oa. Oa hey.
Mnataka nifungue mdomo?
Au ongea kichaa.
unahisi wanajijua kama hawana shukrani.
Oya, unajua subiri kwanza, unajua ni hapa kichwa kinafanya nicheke.
Unajua ni rahisi.
Kuna SMS moja imetumwa hapa. Itabidi niisome, kumradhi kwamba itamkwaza.
Sawa.
Ila inabidi niisome kama ilivyokuja.
Sawa.
Sawa.
Anasema sema wewe Lichi Lunya mwanao sana. Ndio maana sishangae unavompigania, una asilimia zako kwa mbuzi. Anaitwa Wadison kutoka Rock City. Akaendelea anasemaje? Lichi unatetea ugali wa mbuzi, ila kusema ukweli huwezi kujisifia eti urudii boxer mwanaume, imekuwa pedi hiyo, viko vingi vya kujisifia.
Watu wamefika huko. Hip hop.
Sasa bwana, hawa ndo hater ambao hawapendi hip hop iendelee.
So hater. So hater. Huyo akatoa maoni yake na inabidi tu iheshimiwe kama maoni ya mtu.
Ni mawazo yao. Katoa maoni yake. Huyo sio hater. Ehe.
Hawa ndo hawataki hip hop iendelee. Wanataka hip hop ibakie kule kule 2002.
No, thank you. Hayo ni maoni, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Sasa narudi kwako JR. Unahisi hawa mabrother wanajijua kama wao hawana shukrani? Unajua mtu kuna vitu vingine ambavyo huwa inakuwa rahisi mtu mwingine akiviona kwako. Like Februari wewe una hiki na hiki na hiki ambacho mimi naweza nisijione kama ninacho. Ushanifahamu eh? Like wewe ukifanya hiki na hiki na hiki mambo yataenda. Hawa mabigi usikute wanafanya hivyo vitu bila kujijua kama wao hawana shukrani ama inatakiwa washukuru. Nini ndio kinatakiwa kifanyike hapo ili wajijue kama wao hawana shukrani?
Inabidi tuambie tu mabraza kwamba mabradha inabidi wawe na shukurani. Mi nisikufiche. Hakuna mtu anaweza akaiondoa athari ya Tamaduni Music kwenye rap ya Tanzania.
We all know that. We all know that.
Hakuna mtu.
Hakuna eh.
Na hakuna mtu anaweza hata mimi ukaja ukanishawishi ukaniambia kwamba One the Incredible sio mtu mkali. Ya wewe, watu wanachana kama yeye mpaka leo. Yaani nitakuona kama umepagawa. So mtu anatakiwa aridhike na hiko kitu kwa sababu ni kitu kikubwa sana.
Sure.
Sio kila mtu kapewa. Unajua sisi tuko zaidi ya watu milioni 60 ujue.
Ndio.
Si ndio?
Tunawazungumzia kundi la watu wachache ambao wamepata kufanikisha katika hayo maeneo.
So poa.
Kwa hiyo kama watu wataweza ku appreciate kwamba bana mimi ndo fulani. Kubali kwanza kwamba mimi ndo fulani. Mimi ni legend, ushanielewa? Mimi ni legend. Alafu hawa ni wadogo zetu wanakuja. Nadhani kuna kila sababu ya kumwambia dogo afanye hiki, afanye hiki, afanye hiki. Ukitaka kujua kama sisi tuna gap kubwa kati yetu, ushawahi kuona wasanii wa Marekani kwa mfano, amekaa Nicki Minaj labda Cardi B, afu Miss Lauryn Hill akaingia ndani ya chumba hicho, papa, unaona wanavyoanguka wale wote, wanaanguka chini, hakuna anayesimama, wote yani mpaka yeye awainue.
Noma na nusu eh.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Lauryn Hill hana mashaka, yani haoni noma wewe kushine, kashuka, yani
Kashukuru.
Asa
nini, kakubaliana na hiyo
Kakubaliana
sasa
hali.
eh.
hivi hapa Tamaduni Music tukiwaweka hapa, yani tunamchukua hapa Unju kwa maana ya Nikki Mbishi, unamchukua One Thing Incredible, unamchukua P Mawenge, unamchukua Stereo Singa Singa, tunawakuta wamekaa zao somewhere wanakunywa kahawa. Lunya akitokea hivi unadhani anaweza akawapa tai?
Wanawapa bwana. Mbona mimi nimeona picha ile, kuna siku kuna sehemu nimemwona Nicki kapiga picha kama 4 5 hivi na Lunya na wakina One wanakaa wanazungumza fresh tu.
Hasa zile si za unafiki. Hata Alikiba ameposti juzi picha alipiga na Diamond.
Sema
Sasa unafiki vipi wakati picha imepostiwa?
Zile zipo tu, zinaweza zikapigwa. Zile zipo tu.
Sema mimi naomba nizungumze
Lakini love inakuwa ipo kati yao kwa sababu
Kwani wewe mwanangu wa Mwanza katoka Mwanza kweli au yuko Dar? Mbona kuna vitu unavizungumza? Wewe unajuaje kama ni unafiki Richi?
hamna.
Unaokota?
Hapana. Tulia nikusikilize. Tulia, unajua kwa nini? Kwa sababu kwa mfano siku ile One alivyosema kwamba mimi simsikilizi Lunya. Ile Lunya hadi akaja akaijibu. Ile
Alijibu
Niliona post, yeah.
alikatch. Sijui unaelewa, na akasema kwamba hata kama wao hawataki
Alijisikia vibaya.
Yeah.
lakini mitaa imekubali.
Imekubali.
Kwa maana yake kashachukulia kwamba kwa my brother mimi hawanikubali wala ni, lakini mimi mtando unanikubali.
Nimekubali, yeah.
Kwa kimsingi ni kwamba Lunya nilisemaga siku moja kwamba Gen Z akishasema kwamba tulikuwaga tunakuheshimu, maana yake kuanzia hapo biashara yake wewe na yeye imeisha.
Sema naomba kuzungumza.
Kwa namna moja ama nyingine ukifuatilia vijana wengi wanaofanya hip hop sasa hivi wanataka kufanya hip hop ya style kama anayofanya Lunya.
Okay.
Wengi wao ukiwaambia kuhusu mabrother wanasema mabrother waga hawatukubali. Kwa mfano, mimi Ijumaa, yani hapa tujaongelea muda mrefu, Ijumaa iliyopita amekuja Bunaya na gengi yake, Friday Night Live, walikuwa wanafanya freestyle pale.
Okay. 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 Okay, okay.
Kwenye freestyle zao wamesema kwamba ukiachana na heshima ya mabrother hata sisi tunaweza tukabato nao. Hiyo ni verse ambayo ameichana Bunaya.
Wamefika huko vijana.
Tena mimi hapa nimeitengeneza imekuwa rahisi. Walisema kwamba ukiachana na heshima ya mabrother hata kina Chidi na wenzake tunaweza tukabato nao. Ndio wamesema hivyo.
Walimtaja mpaka Chidi eh.
Na nikawauliza, kwa ni Chidi tu? Akasema sio Chidi tu, na wenzao wengine wote kina Fidikiu kina nane wote. Yaani ukiachana na heshima ambayo wako nayo, sisi wakiwaleta tunaweza tukabato nao.
Wako hapo vijana.
Mimi
Wameshika moto, wameshika moto.
Sijui unanielewa? Manake ni nini? Manake ni kwamba kuna muda Inawezekana vijana walishawaheshimu sana baadhi ya brothers kwenye game, lakini the way ambavyo wanakuwa wanakuja mara nyingi kuwakosoa na kuwapinga kile wanachokifanya bila kuwasupport, yani wanapinga bila kusupport kwamba
Reaction za mabrother sasa.
Bila kutoa misimamo.
msifanye hivi, fanyeni hivi, bila kuambia bana njia hivi na hivi.
Of course, yeah.
Hiyo inafanya vijana wanaona kwamba kumbe nao kama hawataki tuwe tunaimba sasa, kwa tufanye shughuli gani? Kwa hiyo basi leteni ya kwenu, tulete ya kwetu afu tuwaonyeshe.
Sasa
Tubato.
Sijui unaelewa, ndio iko.
hivi wafanya biashara wa biashara ya muziki wako wapi? Unajua hii mimi naiona hela hapa. Promoter mmoja andae bonge moja la event la muziki wa hip hop sasa.
Ataenda nani?
Awakutanishe, no, watu wataenda. Awakutanishe mabrother na wa vijana. Pale tutajua mbivu zipi. Chua mteli usicheke jayara. Pale tutajua mbivu zipi na zipi zimeiva au mbichi. Sijui unaelewana?
Hiyo mbombo ngafu hiyo.
Sio mbombo jilipo.
Pumzi.
I wish atokee promoter mmoja ambaye anajua biashara ya muziki atengeneze kwa kitu, tutajaa sana. Mimi nawaambieni tutajaa mno. Watu tutaenda tutaona.
Hiyo mistari tunao.
Pale tutajua.
Hiyo mistari tunao mingi sana. Disaster Vina kwenye dakika 10 zake za maangamizi alisema mimi nikiwaka naweza kumgeuza Fidi akawa Sajna.
Asante.
Sijui unaelewa.
Yaani
Akiwaka. Akifanyaje?
kama Disaster
Akiwaka.
Fidi anakuwa nani?
akiamua kwamba oa hapa leo tunaweka heshima kando.
Ndio hiyo.
Sasa mimi najaribu kuifanya iwe kama
Kwani nilosema mtaki? Niloisema hapa kwamba itokee show moja wakutane sasa pale afu tujue.
Hiyo haiwezi kutokea kwa sababu kwanza picha linaanza hiyo hip hop yenyewe inabidi waipambanie sasa hivi, hiyo ipate watu wa
Why mnasema hivyo?
Sema
kuenda.
Watu kwenye nini?
Gen Z watakuja. Yaani
Watu kwenye
Hawezi kuja.
kwamba wewe umechukua
nini?
Hawezi.
Disaster umeweka hapa, umechukua Rapture umeweka hapa, umechukua na umeshasema hawajui.
Hawezi. Hawezi.
Wewe unasema
Hawezi.
Vijana wa Gen Z
ngoja.
Hawezi.
watajaa.
Ambao ulicho unasema ambao hawawezi wakaja ni wasanii ama mashabiki?
Mashabiki.
Kwenye hiyo show.
Wanakuja.
Mashabiki wapo.
Mashabiki.
Mashabiki wapo.
Mashabiki wapo.
Mashabiki haya wanashindanishwa kuchana nani na nani?
Mimi nilikuwa na wasiwasi kwa wasanii. Sio kwamba wanashindanishwa,
Kwa sababu
Sikasema generation.
inakuwa tu ni show wamewachanganya.
unajua kwa yani ni show waje kuperform
Mimi naomba nitaje watu wa Gen Z.
Kuperform inakuwa ni show tu wamewachanganya kwamba anakuwepo.
ya watu wa hip hop tu. Watu wa hip hop wamekuwa kwenye kivuli cha na wengine wengi miaka mingi sana. Kwa kuwaweka peke yao hivi kwenye uwanja sijui ndo wajaze show, it's not easy.
Hata si watakuja na waimba
Mimi
Yaani wasanii wa hip hop wamekuwa kwenye kifungu cha kwamba kuna show ya Mario, kuna show ya Diamond, kuna show ya Alikiba, kuna show ya Konde Boy, Vanny Boy, afu na bwana na fulani atakuwepo, na fulani wale kina fulani wale ndo wamekuwa wasanii wa hip hop kwa miaka mingi.
korasi wao, watakuja na waimba korasi. Na wengine wengi
sasa wewe niamini mimi, katika hizo na fulani atakuwepo.
watakuja na waimba korasi wao.
Kuna watu walienda kwa sababu ya fulani atakuwepo.
Oh, iko hivyo.
Na hao sikiliza,
Na nilisema hapa, na nilisema siku moja.
Wale wameenda kama vifungashio, yani kwamba naenda kwenye show ya Rayvanny, nasikia na Chege atakuwepo.
nisikilize.
Naenda kwenye show ya Rayvanny, nasikia bwana Young Lunya atakuwepo. Yani ndio ilikuwa hivyo, yani kwamba sio kwamba yani ila iwe kwamba bwana show ni ya Febi, naenda kwenye show ya Febi. Ni kuwa kuna mtu afu ndo afate. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anatembea na kina Petro,
Sawa, taratibu.
Acha mambo yako hayo, acha mambo yako.
kwamba ukimgusa Petro umegusa ufalme.
Sikiliza. Alafu nyie hamjui tu.
Ngoja.
Nyie hamjui muziki wa hip hop una watu.
Sana.
Una watu ndio.
Yaani una watu kiasi kwamba ushawishi tu maybe ndo ambao hautoshi.
Mziki
Si unaelewana eh?
na hiyo hoja yako hiyo kwamba tuweke show vijana wa sasa hivi na wazee.
Ndo natamani hicho kitu. Natamani kitokee. Trust me now tutapata huo atakayeandaa show atapata hela.
Kwa wazee wenyewe hawataki kwanza kushindanishwa na wadogo.
Hilo ndo nilikuwa nawaza mimi. Ndio maana nikakuuliza una ambao una sio kushinda.
Wadogo wenyewe hawataki kushindanishwa na wakubwa.
Mimi sitaki kuita
Vijana sasa hivi wanata
Vijana wana brag, wanajiona kwamba game wanayo sasa hivi, kwamba yani sasa hivi
sitaki mimi sitaki aitwe mashindano ama itokee shindano. No, itengenezwe tu show ambayo ina mchanganyiko wa aina hiyo ya wasanii wa zamani na wa sasa.
all
Yaani mchanganyiko.
time hip hop rap, virtual heads.
Ehe. Sisi tunaelewana, yani isiyo mashindano. Trust me, naomba msininukuu vibaya. Yasiyo mashindano, ila iwe tu ni show ambayo wapo wote. Ndo natamani itokee hiyo.
Kwa sababu unajua hapo maana yake unamaanisha utamweka Disaster, utamweka Rapture. Kwanza hiyo tu Disaster na Rapture kuwepo kwenye hiyo show. Jua kuna kundi litakuja kuangalia nani atamkalisha mwenzake kabla ya mafaza.
It's okay, wache waje, wache waje, lakini mimi sio mashindano.
Alafu ukisema kuna Lunya, Disaster, Rapture, Lunya, unajua hapo unaweza kuizungumzia top, unatafuta top 5 ya vijana wa Gen Z wanaofanya vizuri. Unasema kuna Bino, Mungu wangu. Wewe kwanza ukitoa hata mabraza hao tu wanakuletea watu sasa hivi.
Kwa
Nani?
Disaster, Rapture na ni Young Lunya na Bino.
Bino.
Alet.
Wanakuletea watu.
Alet.
Wanakuletea watu.
Watu gani?
Vijana.
Mashabiki
Show tunafanyia wapi? Uwanjani au klabu?
tutachagua venue
Kama klabu sawa.
kwamba uwanjani
Uwanjani. Yaani watu jelo, watu buku.
Unajua tukitafuta takwimu hizo za watu jero, watu buku, hata wenetu wanachemkaga.
Nani kafanya? Na haya basi tuseme mimi
Ngoja, ngoja. Hata wenetu hata wasanii wakubwa wanachemka hapo viwanja vya posta.
at least wanajitekenya, wanathubutu.
Wanajitekenya wapi magari ya ajali, yani magari yanaenda mpaka Mbagala anarudi matupu.
Sawa. Yaani sawa, tuseme wanajitekenyaga labda wanapakia hadi watu wengine waingizwe bure.
Walijitekenya wapi?
Watu wa hip hop wanaweza kufanya hivyo, hata kuna watu tuwasombe watu wapekele bure.
Sasa mimi ninachokwambia wale wanangu kabisa wale watunza misingi.
Mimi naamini umeona hapa viwanja vya Posta hivi.
Huwa
Hapo hivi, hapo Kijitonyama hapo. Tukisema sasa hivi tutangaze hapo ule uwanja ule. Hata tuseme kiingilio bure pale.
Ndio.
Kuna event ya wasanii wa hip hop pale. Pale watu hawajai.
Watu wanajaa.
I swear.
Mimi nakwambia, ukitaka kujua kama watu wanajaa, tujaribu siku moja apatikane mdau.
Mimi hawajai pale watu. Labda tuseme dakika 10 za maangamizi ndo wanaweza kujaa.
Nipe tano, nipe tano. Tutafute mdau.
Labda tuseme dakika 10 za maangamizi na kama wanaitwa dakika 10 watakuwepo hapo viwanja vya Posta Kijitonyama panajaa. Ila wasanii hao kwa sababu wale watu watakuja wakiwa na imani kwamba tunaenda kupata sense ya vitu tofauti, tunaenda kupata vitu vipya, watu ambao watu hawajui, labda tuone hawa wanakujaje.
Basi.
Hawa wanaojulikana wengi, kwanza picha linaanza.
Basi Rich.
Nini? Disaster Vina.
Basi tufanye tucho sawa, it's okay, it's okay, it's okay.
Nikasema nyongo bure hapa. Ila hawajazi viwanja. Asilimia wasanii wa hip hop wengi hawawezi kujaza kwa sababu wana power ya kuwasikiliza, hawana power ya kuconvince watu wawafate.
Tufanye
Sasa ndo watu yani kuconvince sikutandaliwa mazingira.
Basi tufanye tulichokikataa hapa kwa mabrother kwamba wanapokosoa ama kukandamiza idea fulani za madogo, wao wanatoa na solution.
Lazima.
Umesema hawawezi kujaza. Ukiwa kama mdau mkubwa kabisa wa sanaa, Rich, wasanii wanakutegemea.
Ama kwa hakika tena hiyo nimeongea kwa roho nyeupe.
Tena wewe unawapenda mpaka umeamua uongee ukweli.
For sure.
Nini kifanyike kaka mkubwa?
Cha kufanyika kwanza, wajue kutengeneza brand zao, wazilinde. Ukishaitengeneza brand ilinde. Sio kama kina Moto sasa hivi unakuwa mtandaoni watu wakuchangia. Sasa watu wakishafika kwenye level ya kuwa wanakuchangia ili ukashoot video, wewe utakuwa na power kweli ya kusema watu walipe kiingilio waje kukuangalia ukiperform? Sijui unanielewa.
So kwanza walinde brand zao.
Walinde brand zao, alafu pia wajue watu wao wanataka nini kwa wakati gani. Mtu kama Alikiba wanavyomsifia, amekuwa kwenye game kwa miaka 20 sijui 25. Amejaribu kumove kutoka kwenye Makmuga hadi amekuja sasa hivi kwenye Sela.
Kwenye sela.
Yaani hapa katikati kashafanya vitu vingi kinoma. Alikiba ashasema imbi piano, kaimba.
Dushelele.
Kwa sababu aliona mbona watoto kama wanataka piano hawa. Sasa nikisema hapa nilete ufalme hapa, mambo yatabadilika. Mara moja moja unajimix, unapiga mangoma, unaendelea nao. Kaimba. Kwa maana yake wasanii wa hip hop pia inabidi watambue kwamba wakishalinda brand zao, hiyo inakuwa umelinda brand wewe. Alafu kingine wasanii wa hip hop wanatakiwa wajue muziki sio kwa ajili yako. Ungekuwa kwa ajili yako, narudia tena kusema leo, ingekuwa muziki ni kwa ajili yako, ungekuwa unakaa ghetto na ndugu zako waimbie kwenu na ukoo wenu.
Kwamba wasiweke kwenye platform zozote.
Muziki ni kwa ajili ya watu. Muziki ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kama muziki ni kwa ajili ya watu, wapelekee watu muziki wanaotaka wao, sio kwa ajili yako.
For the people.
Muziki sio kwa ajili yako, ujue. Hiyo watu wanashindwa kuelewa hii. Muziki sio kwa ajili ya mtu. Muziki ni kwa ajili ya watu. Watu ndo wanaosikiliza muziki, sio wewe. Wewe kazi yako ni kuandalia kitu kizuri watu wakakisikilize.
Ndio.
Ndio maana unaweza kukileta kizuri wewe ukiamini kwako wewe ni hatari na watu wakikataa vile vile. Kwa hiyo muziki sio kwa ajili yako. Wewe sio unayesema bwana hii ngoma yangu iti. Watu ndo wanaoamua.
Watu ndo wanasema.
Kwa hiyo wasanii wa hip hop wasikae kwenye kimvuli cha kuwaza kwamba wao ndo wanaojua hip hop ni ipi.
Isiwe unamaanisha watu wasijimilikishe utamaduni, sio?
Kwamba bwana hii sio hip hop.
Sasa mbona mimi unapozungumza hivyo bado naona show inajaa?
Sio hip hop vipi?
Kwa sababu hapo unazungumzia mawazo ya kundi la watu fulani.
Sasa
Alafu kumbuka kuna country na watu wake. Ushawahi kuona hizo show unazosema kina country wanaenda kama kichombwezo? Ushawahi kuona wakipanda pale penzi letu la moto pale chini panapochafuka vijana wa chuo?
Sasa point yangu ndio ilikuwa hiyo kwamba huku mtaani sio kwamba watu hawajui au hawapendi kinachofanyika, ila kinafanyika kwa uchache. Kinachotokea ni kwamba wasanii hawana hiyo power nilichokuwa nakisemea, kwa sababu ukienda kwenye hao mashow wakiingia kwamba na wale wanakujaga na kadhalika, wao wakipanda kwenye stage wanakalisha big time.
Sasa mbona hawa ambao wakipanda wanafunikwa na kadhalika?
Asante, swali lako zuri sana ndugu mtangazaji, kwa maana kwamba wale hawa wasanii ambao wao wanaonekana labda wakipanda kwenye stage hawafuniki, wao wameshajitengenezea, wana convincing power, yani washaingia kwenye mioyo ya watu. Yani mtu akimuona hivi fulani akamwambia bwana kesho show, watu sema naenda kwa fulani, yani kama anajikuta tu.
Hata kama haimbi vizuri and stuff.
Mimi hapa wakati niko primary nilikuwa darasa la 3, kipindi hiko wanashindanishwa Aslay na Dogo Janja, ile wanasema ile nani mkali sijui Aslay na Dogo Janja, walikujaga Iringa Samora. Mama yangu mimi aliniambia kesho usiende shule, ilikuwa Jumatano, kesho msiende shule wewe na mdogo wako, na wapeleka Samora mkaangalie show.
Ya Slay na Dogo Janja.
Aslay na Dogo Janja wanashindanishwa nani mka?
Nani mkale?
Kwa siku hiyo sijaenda shule, nimechukuliwa na maza, tumeenda zetu uwanjani, tunashuhudia show, tunaiangalia. Wale ilikuwa ishatengenezwa, wanaonekana kwamba bwana hawa madogo sasa hivi ndo noma hawa, na wanasapotiwa.
Ile convincing power ambayo ilikuwa ya Aslay na Dogo Janja, sio kwamba wale ndio walikuwa na perform peke yao. TMK walikuwa na perform, kina Busy Babylon, kina nani, lakini
Hiyo hiyo siku.
Hivi unajua convincing power ya Disaster?
angalia
Nenda kamposti ajui.
bwana wewe, bwana
Yaani sasa hivi toka sema huyu Disaster Vina rapa yenu wa kawaida. Uone zile comment 2000.
Blaza, njoo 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 ndugu yangu wa michezo. Njoo njoo ndugu yangu wa michezo, nikuulize swali moja.
Twende kazi.
Wewe sura ya Disaster unaijua?
Yakitokea hapo.
Simfahamu.
Disaster Vina sura yake unaijua?
Simfahamu.
Asante.
Kweli?
Akapini simfahamu.
Ongea kwa sauti.
Ina maana hujawahi kuangalia hata 10 za maangamizi za Disaster?
Simfahamu.
Ila
Simfahamu.
Kuangalia kumi za maangamizi haitoshi.
mziki wake.
Ngoja kwanza, hujawahi kuangalia dakika 10 za maangamizi za Disaster?
Nimemuuliza swali ila mziki wake.
Mziki huwa napita afu naambiwa ndo Disaster.
Ila yeye sura yake
Hujawahi kuangalia?
Sijawahi hata siku moja.
nikikwambia sasa hivi huyu ndo Disaster Vina unabisha.
Sasa
Huyu Sirichi namfahamu. Ila ukiniletea picha ya Disaster siwezi kumfahamu.
ndugu mtangazaji, sasa hivi Disaster ambaye wewe umfahamu na unamsikia, ukiambiwa kuna show yake vipi? Kwa sababu mjui, inawezekana ikawa ndo.
Unaendaje mtu hujawahi sura yake haiji?
Sasa si ndo unaenda kumuona?
Ndio yale tunarudi pale.
Wewe hujawahi kumuona mtu, kwa nini usiende?
Unajua wasanii wa kuimba wanasemaga nasinzia nikikuwaza. Anawaza kitu ambacho ashaye kukiona. Sijui unaelewa? Siku zote tunafikiria vitu ambavyo tumeviona. Tunawaza vitu ambavyo tunavitarajia. Wewe ukiambiwa sasa hivi fulani anakuja kuperform, labda sema mzee Ojwang anakuja kuperform. Wewe ukipiga hesabu ndo nani huyu? Kwani mara ngapi tuna matukio mangapi yanatokea ofisa wewe uendi? JR bwana kwambia bwana kuna jambo fulani, kwa nini uendi?
Mengi. Mengi.
Mengine unaweza kusema baridi haina noma.
Hapo
Lipite. Ila ukiona ukiambiwa kitu ambacho unakijua ni rahisi sana. Yaani kuna urahisi. Mfano sasa hivi Alikiba au Diamond au Mario au Harmonize aseme sasa hivi nafanya show viwanja vya Posta hapo. Ni rahisi watu wengi kusema bwana ngoja nikamcheki Kiba kuliko msanii wa hip hop, kwa sababu wasanii wengi wa hip hop hiyo power hawana, wanafahamika bwana jamaa anaimbaga yule, jamaa ana mistari mikali.
Sasa hata hao kina Alikiba wakikurupusha watu pia itahitajika nguvu ya promotion, which mimi naamini hiyo nguvu wakipewa wanangu pia wanajaza.
Lakini
Hivi mnajua wanangu wana watu, nyie msiwachukulie poa.
wanajazia wapi bwana? Hawana.
Wanangu wana kijiji.
Msikize Dea nitakuongea jamani.
mimi nataka nimwambie Richi, mimi nachojaribu kumuelewa, labda wasanii wa hip hop wapo slow sana kwenye kutumia mitandao ya kijamii. Hiyo labda inaweza kaa inachangia, unajua.
Lakini convincing power wanayo.
Sivyo convincing power nao, kwa sababu hizo nyimbo watu wanazo, lakini wazito kutumia hizo mitandao ya kijamii. Hivi unajua mzee wangu kupata nyimbo ya Disaster ndo shughuli yake sio ndogo.
Kwa nini?
Yaani kuipata tu nyimbo yake kaachia ngoma.
Si Disaster si anaweka tu akina nani akimaliza na post.
Sasa ndo umeona shughuli hiyo? Umeona shughuli?
Anaweka tu YouTube pale linki kwenye bio na anakutumia wewe ni.
Umeona shughuli hiyo? Lakini hata kukumbusha watu bwana kuna mzigo upya umetoka, vipi hiyo kuhusu hiyo?
Huwa hakucheki Disaster.
Taarifa
Yaani sio kucheki, hata yeye kuposti kwa mara kwa mara.
Oya, sasa subirini kwanza wanangu, twende turudi kwa ajili ya dondoo za michezo kwanza. Ila kimsingi jambo hili lina reflect mambo mengi sana. Watu wa hip hop